Hizi taarifa ziwafikie watu wote ambao wananisikiliza vizuri sasa hivi kutoka hapa Mtembeni, na hizi taarifa ziwafikie wakina Sele, Mwajuma, Amina kutokuvaa vinguo vifupi ambavyo vimepigwa marufuku huko Arusha. Wale wanaovaa vimini na lakini pia suruali zenye kubana na kuonyesha maungo yao, basi hii ni taarifa muhimu kutoka huko Arusha. Sasa kutokana na kuporomoka kwa maadili hasa kwa vijana katika maeneo mengi nchini Tanzania, uongozi wa kijiji cha Olevolosi kata ya Kimnyaki wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wametoa sheria ndogo mbalimbali na kupitishwa na mkutano mkuu wa kijiji ambao ulifanyika siku ya leo. Miongoni mwa yaliyopitishwa ni pamoja na kupiga marufuku wasichana au wanawake kuvaa suruali za kubana au sketi fupi almaarufu kama vimini, kijana wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa na kuacha nywele katikati. Kwa sisi lugha yetu ya kimtaani tunasema kiduku, kuvaa hereni au kuvaa suruali inaonyesha makalio, na adhabu za makosa hayo ni faini shilingi 50,000 za Kitanzania. Noma. Akizungumza katika mkutano mkuu wa kijiji hicho, mtendaji wa kata hiyo ya Kimnyaki Joshua Moleli aliwasilisha sheria hizo kwa niaba ya mtendaji wa kijiji hicho ambazo zilipitishwa na mkutano huo. Alisema kwamba marufuku kwa msichana au mwanamke yoyote kuvaa suruali ya kubana na kuonyesha maungo yake au kimini, ukibainika faini yake ni shilingi 50,000 za Kitanzania, na kama hauna hapo kuna akina mama wameandaliwa tayari kwa kuweza kukuwajibisha zaidi. Noma hii. Aliendelea kusema kwamba marufuku kwa kijana yoyote pia wa kiume kusuka nywele au kunyoa pembezoni mwa kichwa na kuacha katikati, yani kiduku, au kuvaa suruali mlegezo inaonyesha makalio au kuvaa suruali iliyotobolewa. Faini yake ni shilingi 50,000 za Kitanzania, na kama huyo kijana hana, kuna adhabu nyingine wazee wamezipendekeza na wameandaliwa wazee muhimu. Sasa sheria nyingine ni kupiga marufuku kijana wa kiume kuvalia hereni, marufuku kijana mwenye nguvu kutokufanya kazi, na atakayeonekana kijiweni asubuhi bila kufanya kazi atatozwa faini shilingi 50,000 za Kitanzania, na ni kosa kupika au kuuza pombe haramu ya gongo, na adhabu yake ni kupelekwa mahakamani, na atakayekutwa na pombe anauza muda wa kazi atatozwa zaidi ya kiasi cha pesa ambacho alikitaja ni shilingi 50,000 za Kitanzania. Baada ya kusoma mapendekezo hayo ya sheria ndogo hizo, mwenyekiti wa kijiji Olevolosi Emmanuel Ngauliva aliuliza wananchi hao walioshiriki kikao hicho endapo wanapitisha sheria hizo, ambapo wananchi hao waliridhika na kuzipitisha kama sheria ndogo ndani ya kijiji chao. Epuka kupita Arusha. Mimi naitwa KB Kaniki Browns, mbunge mchongo kutoka hapa Mtembeni, na ripoti habari zote zinazotokea breaking news. Endelea kusubscribe kwa habari zaidi, ni follow kwenye Instagram page, jina ni moja tu, Kaniki_Browns. Mimi natoka Mtembeni. See you next time. Bye bye.